Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Nani asiyemfahamu Agnes Mercy? Amekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii kwani amekuwa akiposti picha za nusu uchi na nyingine za uchi wa mnyama kabisa. Tukiachilia mbali hayo yote, Agnes ameonyesha hisia zake kali na kueleza jinsi gani anavyodatishwa na mwimbaji wa Injili Emmanuel Mbasha na kusema ya kwamba ndio maana amekuwa akiweka picha zake kwenye kurasa zake zote za mitandao ya kijamii kwani anashindwa kujizuia. Habari za awali zinadai kwamba wawili hao kwa sasa ni wapenzi na wamekuwa wakijiachia kimahaba sehemu tofauti tofauti. Lakini Agnes alipoulizwa kuhusu hili swala, alifunguka na kusema ya kwamba kwa sasa ni mapema mno kuzungumzia jambo hilo, ila Mbasha ni mwanaume ambaye anampenda sana hadi anashindwa kujizuia wala hawezi kuficha kwa sababu kumpenda mtu sio dhambi. Agnes alisema kuwa kwa jinsi anavyompenda Mbasha hawezi kujificha, hata mwimbaji huyo anajua kwamba anampenda na kwa sasa yupo kwenye harakati za kubadilika ambapo ataokoka ili aweze kuendana naye. Agnes alisema ya kwamba ninampenda sana Mbasha naye anajua. Kuhusu kujiachia naye ni mapema sana kulizungumzia hili swala. Muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Maisha yanabadilika na hivi karibuni tu nitaokoka ili niendane na Mbasha, alisema Agnes. Lakini Emmanuel Mbasha alipoulizwa kuhusu kuzimikiwa na mrembo huyo, alifunguka na kusema ya kwamba hamfahamu na kama ni kupendwa anapendwa na wengi sana, hivyo haoni ajabu. Wewe una lipi la kumwambia Agnes au Mbasha? Usisahau kutupia komenti yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe kwenye channel yetu ya News TV ili usipitwe na habari nyingine kama hizi hapa. Ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.